Juni 21 mwaka 2024, karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amepiga marufuku wananchi kutozwa fedha wakati wa kuvuka daraja kutoka kijiji cha Nyakabale kuelekea Nyamatagata katika kata ya Mgusu wilayani humo, hali ambayo imekuwa ikileta changamoto kubwa kwa wananchi wa eneo hilo na kusababisha shughuli za kiuchumi kukwama. DC Komba amepiga marufuku hiyo leo Juni 21 wakati wa ziara yake ya kukagua miradi na kusikiliza kero za wananchi katika kata hiyo mara baada ya kufika katika daraja hilo na kukuta ujenzi unasuasua, huku wananchi wakitozwa pesa kuvuka daraja mbadala lililojengwa katika eneo hilo licha serikali kutoa pesa za kujenga daraja la muda ili wananchi waweze kupita wakati ujenzi wa daraja ukiendelea.
Mkandarasi, sitaki kusikia mtu anatozwa hapa. Sitaki kusikia mwananchi anatozwa fedha hapa. Tusitengeneze manyanyaso kwa watu. Sio wote wanaopita hapa wana uwezo. Mimi siku nakuja hapa, kilio nilichokuta mtu analalamika wa pikipiki, yalikuwa ni maneno magumu na machungu. Maelekezo ya serikali, tunapokuwa tunajenga miradi hii, ni wajibu wa mkandarasi kutengeneza diversion. Wagonjwa wapite, wenye changamoto mbalimbali wapite, huzuni za misiba zipite, maisha yaendelee pale miradi inapokuwa inajengwa. Kitendo cha kuwa na mradi alafu huo mradi unageuka kuwa na machungu kwa watu haipendezi hata kidogo. Timizeni wajibu wenu kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na njia mbadala maeneo yote ambako miradi inatekelezwa.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mwakilishi wa meneja wa TARURA wilaya ya Geita Simon Buganga amesema ujenzi wa daraja hilo ulianza Februari 29 mwaka huu ukitarajiwa kukamilika Juni 24 kwa gharama ya kiasi cha shilingi milioni 400, huku akisema kabla ya kuanza ujenzi wa daraja hilo wananchi walikuwa wanatozwa na mtu binafsi aliyejenga daraja la muda, lakini baada ya kuanza ujenzi walimpa fidia na kuondoka.
Huyu mzee alikuwa anatoza tangu hata barabara haijaanza kujengwa. Mkurugenzi na kamati iliyokuwepo hapa wakubaliana kwamba huyu mzee miaka yote amesomba mawe, ameshaka kifusi chote hiki. Fanya tathmini, alipo aondoke. Ni kweli alifanya hivyo. Huyo alilipa milioni, kama alivyosema mwenyekiti hapa, milioni 5 alilipa akaondoka. Tumekaa, baadaye mvua ilinyesha ikawa kubwa. Huyu mkandarasi akasimama kazi. Huyu mzee akiwa hayupo huyu, zaidi ya miezi 2 hayupo, hachangii chochote, akaondoka. Tumekaa, mmoja kurudi mkandarasi aendelee na kazi, baada hali kuwa sawa, tukamuta nani, tukakuta nani huyo mzee anatoza fedha.
Mkandarasi anatekeleza ujenzi wa daraja hilo kutoka kampuni ya Unicon ya jijini Mwanza, Thurston Mgeni, amesema sababu kubwa zilizopelekea daraja hilo kushindwa kukamilika kwa wakati ni mvua kubwa zilizonyesha Machi na kusababisha ujenzi kukwama, huku akiomba kuongezewa siku 60 nje ya muda wa awali ili kukamilisha ujenzi wa daraja hilo.
Katika kipindi cha siku 30 zilizopita tulikuwa tuna kazi ya kusuka nondo za chini. Baada ya hapo tulikuwa tuna kazi pia ya kufanya desilting kwa sababu hii changamoto ya mvua iliyotokea ilijaza tope kwenye eneo la kazi na tayari uchafu ulishaingia kwenye nondo, kwa hiyo tufanye desilting kwa muda mrefu, tufanye kazi ya pumping kwa sababu maji yalikuwa yamejaa. Kwa hiyo tulitumia muda mwingi sana kupump maji kuyatoa kwenye daraja na kuendelea pia na zoezi la kumwaga zege ya chini.
Wananchi zaidi ya 20,000 wanaoishi katika kata ya Nyamisangura wilayani Tarime mkoani Mara wanatarajia kuondokana na changamoto ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya na matibabu katika maeneo mengine yaliyo mbali na kata yao. Baadhi ya wananchi hao hususan wa eneo la Ronsoti hii leo wameiambia Jambo FM kuwa wanahatarisha maisha yao hususan nyakati za usiku wakifuata huduma umbali mrefu, ambapo wameshukuru serikali kwa kujenga zahanati kwenye eneo lao ambayo kwa sasa ipo katika hatua ya ukamilishaji.
Kwa jina ninaitwa Esther Ingisa Chacha. Nimefurahi sana kwa sababu na wananchi walikuwa wanapata shida sana kwenda Musoma wilaya, lakini kwa kuwa mmetufikiria ni jambo jema sana.
Naitwa Zubeir Rashid. Ilikuwa ni changamoto sana sababu unapopata mgonjwa usiku kwenda kupita paka hospitali ni mbali muda mrefu, na utakuta wakati mwingine labda hali ya mvua mvua hizi au na mzazi, ilikuwa changamoto sana. Tunashukuru sana hospitali hii itatusaidia sana hasa kwa wazazi na wagonjwa ghafla, malaria ghafla ghafla usiku.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi mapema leo akikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo wa zahanati ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Tarime kwa kubuni miradi yenye tija kwa wananchi, huku akisisitiza mradi huo na mengine kukamilika haraka na kwa wakati.
Halmashauri ya Tarime, siku zote mmekuwa wabunifu, mnabuni miradi na mnaisimamia vizuri. Niwapongeze sana kwa hilo na nitoe rai basi Kwa halmashauri nyingine katika mkoa wa Mara kujaribu kuiga yale mazuri ambayo wenzetu wa Tarime wanayafanya, na pia ni washauri muendelee kushirikisha wananchi mnapoibua miradi kama hii, nguvu iwe ya pamoja, na ile miradi mingine basi mikubwa ambayo serikali kuu inatuletea fedha na yenyewe muiendeleze vizuri na muisimamie vizuri.
Na mashirika ya misaada yanasema migogoro ya Sudani, Somalia, Sahel na maeneo mengine yanayopokea ufadhili mdogo kuliko unaohitajika kushughulikia changamoto zinazowakabili. Mapema mwezi huu, mkuu wa baraza la wakimbizi la Norway amesema kutelekezwa kabisa kwa watu waliokimbia makazi yao limekuwa ni jambo la kawaida. Umoja wa Mataifa unasema takriban watu milioni 120 walihamishwa kwa lazima mwaka 2023 na kufanya kuwa mwaka wa 12 mfululizo ambapo idadi hiyo imeongezeka. Mwezi huu mkuu wa baraza la wakimbizi Norway Jan Egeland amesema kupuuzwa kabisa kwa watu waliohamishwa imekuwa kawaida mpya, akibainisha kwamba Burkina Faso ina zaidi ya watu milioni 2 waliokimbia makazi yao na kuifanya kuwa moja ya janga la waliohamishwa lililopuuzwa zaidi duniani. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutembelea tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz. Vile vile mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X. Mimi ni Esther Chilato.
Jambo la leo.